Popote pale unaporahani na kuifuatilia Dream Online TV, karibu sana. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Unaungana nami mwanamichezo mwenzako, kazi yangu ni habari na niko tayari kukujuza na kukufikishia popote pale na kuipitisha kichwa kwa kichwa, nyumba kwa nyumba, na wewe kuweza kuzifahamu popote pale ambako upo. Kikosi cha Simba ama squad ya Simba ambayo inakwenda katika michuano ya kimataifa kwenda kuiwakilisha nchi kunako michuano hiyo, ambako tunafahamu hawaanzii katika hatua ya awali, lakini wataanzia ama watacheza mwezi Oktoba, ambako Young Africans watakuwa wameshakwisha kucheza michezo ipatayo miwili, mmoja nyumbani mwingine ugenini. Wakati huo Simba wenyewe ndio watacheza mwezi Oktoba na kufahamu kila kitu mara baada ya wachezaji wao pia kuwekwa hadharani na kikosi kizima cha wekundu wa Msimbazi Simba. Najua nataka kufahamu hii ikiwa ndio orodha ya wachezaji wa Simba ambao watawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Magolikipa ni Aishi Salum Manula kama golikipa kiongozi namba 1, Beno David Kakolanya, Jeremia Kisubi pamoja na Ali Salim. Lakini mabeki ambao watakuwa katika kikosi hicho cha Simba, kikosi kizima hichi ni Erasto Edward Nyoni, Mohamed Hussein Tshabalala Zimu Junior, Gadiel Michael Mbaga, Henock Inonga Baka, Israel Patrick Mwenda usajili mpya, lakini pia Joash Onyango Cheng, Pascal Serge Wawa, Kenneth Juma Wilson na Shomari Kapombe. Hiyo ndo safu ya ulinzi kwa maana ya eneo la mabeki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao watakwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa na majina ambayo yamekwisha kutumwa. Midfielders kwa maana ya viungo, Abdul Swamadi Kasim usajili mpya, Bernard Morrison BM3, Duncan Nyoni usajili mpya kutoka kimataifa, Hassan Dilunga, Jimson Mwanuke ni kinda huyu pia amesajiliwa, Jonas Gerard Mkude akirejea kwenye kikosi cha Simba mara baada ya kukosekana kwa kipindi kilichopita mpaka ligi ilipokuwa ikimalizika. Mzamiru Yasin Selembe alikuwa kwenye timu ya taifa Tanzania. Pepe ama Pape Ousmane Sakho naye ni usajili mpya huu. Peter Banda usajili mpya pia kutoka pale Malawi. Rally Bwalya huyu ni mchezaji magician left footer. Sadio Kanouté ni miongoni mwa wachezaji pia ambao walisajiliwa na Simba. Tadeo Lwanga Engineer naye pia yuko kwenye kikosi hicho kwa maana eneo la midfielders na viungo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Washambuliaji ni John Raphael Bocco, Yusuf Mhilu usajili mpya, Meddie Kagere MK14, Ibrahima G Migomba, Chris Kope Mutshimba Mugalu pamoja na Kibu Dennis ambaye huyu ni kutoka pale Mbeya City ambaye bado Simba hakumweka hadharani, lakini jeshi la Simba kimataifa. Hii ndio orodha ya wachezaji wa Simba ambao watawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa na kwa kiasi kikubwa pia wakitegemewa kuweza kufanya makubwa na mazuri huko kwa maana ya uwakilishi wao na yale yanayotegemewa kutoka kwao pia ikiwa ni makubwa zaidi. Na ukiona listi hiyo inaeleza mengi sana, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaelezwa kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa, tukifahamu kabisa Simba hawaanzi katika hatua za awali katika kipindi hichi mara baada pia kuweza kujizatiti na kumaliza katika hatua robo finali kwa mara mbili, na hii pia imewatengenezea nafasi kubwa kuweza kuona namna gani klabu ya Simba ambayo inaliona kocha Didi Gomes da Rosa imewasilisha majina ya wachezaji 31 nilioweza kutajia waliosajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 21-22. Klabu hiyo pia itawakilisha Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Imeelezwa kuwa imepeleka idadi kubwa ya wachezaji waliosajiliwa CAF kwa mara ya kwanza tangu ilipoanza kushiriki michuano hiyo. Kwa upande wa watani zao za jadi, imeelezwa kuwa wao wamewasilisha orodha ya wachezaji 28 waliowasajili kwa ajili ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji wa Simba tayari wameshakwisha kutajia, makipa ni 4, mabeki wako 9 kwa maana ya ile idadi ambayo nimeweza kutajia wakiwa pembeni pamoja na katikati. Viungo wako 13. Simba ina idadi kubwa sana wachezaji katika safu yao ya kiungo, lakini washambuliaji wako washambuliaji watano, ikiwa ni ongezeko la mshambuliaji Yusuf Mhilu pamoja na Kibu Dennis ambao wameongezeka katika safu hiyo ya ushambuliaji. Lakini yote kwa yote kikosi kinaonekana kujipanga na hivyo wako mkoani Arusha wakiendelea kujifua huko kwa ajili ya kuona namna gani pia kuweza kuunganika, kocha kupata ule muunganiko wa kikosi kwa pamoja, kwa maana ya namna ambavyo pia wenyewe wameweza kukaa pamoja. Wameenda Morocco pale, wameweza kufanya maandalizi ya wiki 3 hivi na wako mkoani Arusha na watakuwa na siku kadhaa pia za kuweza kuona ni kitu gani ambacho wanaweza kuendelea kukipambania pale katika mwendelezo mzima wa michuano hiyo, lakini pia kutengeneza uwiano mzuri baina ya kile ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa, mwendelezo pamoja na Tathmini nzima ya nini ambacho kinakwenda kufanyika pale, lakini pia kuangalia uwezekano mkubwa wa kikosi ambacho kinakwenda kusaidia kuweza kufanya vizuri katika michuano hiyo, wakisubiri kuweza kuona nani ambaye atafanikiwa kukutana na mnyama katika hatua hiyo ambayo mnyama anaanzia, kwa maana ya hatua ya baada ya ile hatua ya awali, wenyewe watakuwa katika ile hatua ya kwanza sasa, ambayo mara baada ya hapo ni kutoka na kwenda katika hatua ya makundi ambako tumeona kikosi kizima, ongezeko la wachezaji katika usajili uliofanyika, lakini pia hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kupeleka wachezaji zaidi ya 30 katika michuano hiyo, lakini pia wanaweza kupeleka wachezaji hata 40 kwa maana ya ile kanuni ya CAF bado iko pale pale, na hivyo watakuwa na nafasi hiyo. Kama watatinga katika hatua ya makundi, watakuwa na nafasi ya kuongeza wachezaji wapatao 9 ili kuweza kufikia wachezaji 40 na kuweza kwenda nao katika michuano hiyo kama kutakuwa na uhitaji huo, na sababu tulishuhudia ongezeko liliongezwa lakini wakashindwa ama hawakuweza hata kutumika katika michuano hiyo. Kwa hiyo ni moja ya option ambazo wanaweza wakazitumia Simba katika michuano hiyo mbalimbali. Kikosi umekionaje kwa maana ya wachezaji niliweza kuwataja, lakini ndio ambao pia wako kwenye maandalizi, wale wako kwenye timu za taifa na wenyewe wanarejea sasa kuungana na timu katika jiji la Arusha ama mkoa wa Arusha kuweza kuangalia namna gani ambavyo mambo yanaweza kana kwenda hapo, na mazoezi hayo pia ambayo yanafanyika kujizatiti ni kocha Didi Gomes da Rosa, mtaalamu huyu Mfaransa ambaye yeye ameamua kuwa na vijana wake kambini, sehemu tulivu, sehemu ambayo wanafanya mazoezi kwa uhuru na kwa kiasi kikubwa wanapata michezo ya kirafiki. Nipata taarifa kwamba huenda wacheza na Coastal Union, lakini pia mchezo mwingine mmoja kabla ya Dar es Salaam kati ya tarehe 16 au 17, kati ya tarehe 16 au 17 ndio watarejea Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandaa mwisho mwisho kabisa kuelekea kwenye siku ya Simba Day tarehe 19, na nitakuwa mwisho wa kambi yao hiyo, kabla ya kuelekea pia kwenye uwanja wao wa Mo Simba Arena pale ambako mara baada ya mchezo wa Simba Day watakuwa wakijiandaa pia na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans kunako dimba hilo hilo la Benjamin Mkapa. Na mara baada ya hapo sasa maandalizi rasmi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa ni siku tatu kutoka siku ya Ngao ya Jamii ambako siku tarehe 29 utachezwa mchezo wa kwanza, michezo ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na kuashiria tayari sasa ligi kuu inaanza, ni mchezo wa Ngao ya Jamii, na hivyo inasubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona itakuwaje, ni ligi ya aina gani, na tunasubiri kwa maana ya mwishoni mwa wiki hii ama wiki hii, kati ya leo kesho hapo ligi itatangazwa ratiba rasmi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kuweza kumfahamu mdhamini wa ligi kuu, ambalo nalo jambo muhimu pia kuweza kulifahamu kwa kiasi kikubwa na kuweza kujua ni kitu gani kinachoendelea kuchukua nafasi. Kwa Young Africans wenyewe wamepeleka wachezaji 28 katika michuano hiyo ambako wanaanzia katika hatua ya awali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kutokushiriki ama kushindwa kushiriki kwa miaka minne ama misimu minne mfululizo, na hatimaye sasa wako kwenye mchezo huo na wacheza kunako dimba la Benjamin Mkapa tarehe 12, na ikisubiriwa kwa hamu kubwa kuweza kuona uwakilishi wao utakuwaje katika michuano hiyo ya kimataifa. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia moja kwa moja. Kazi yangu ni habari kuzipitisha nyumba kwa nyumba, kichwa kwa kichwa, simu kwa simu, na kuhakikisha kwamba wewe, hakikisha kwamba tume subscribe, bonyeza maneno mekundu ama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia hii.